Kwetu kocha msaidizi atazungumza. Kocha, mechi imeisha, mmeondolewa kwenye mashindano, una lipi la kuzungumza?
Kwa ufupi mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri.
Unaweza kusogea mbele kidogo, maana vinasa sauti inataka kusikia sauti yako.
Niko mbali hivi. Kwa ufupi mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Mwalimu aliandaa mipango yake na ilikwenda vizuri. Bahati mbaya tulijisahau kidogo, wakawa wametumia, unajua Simba ina wachezaji ambao tayari akili zao zimekomaa katika mpira. Kwa hiyo tuliteleza kidogo, na kwenye mpira dakika 90 huwezi ukacheza zote ukiwa sahihi. Kwa hiyo ndio kilichotokea sisi kupoteza game.
Maswali matatu kwanza.
Coach, tunaona kipindi cha kwanza uliwawini Simba, lakini kipindi cha pili ukapotea kabisa. Unahisi kwamba Simba walikuzidi wapi kipindi cha pili mpaka ukaruhusu goli mbili?
Mipango ya mwalimu kipindi cha kwanza ilikwenda kama ilivyokuwa, kama alivyoipanga. Lakini kipindi cha pili wale walikuja na mbinu nyingine, wakaingiza watu ambao wanakimbia bila mpira. Kwa hiyo wale ndio walituzuru sisi. Wakati mpira unachezwa wao wakawa wanakimbia bila mpira, na hata goli alilopata Morrison alikuwa anakimbia bila mpira na akaja akakutana nao mpira. Hata goli la pili pia walikuwa wanakimbia bila mpira, akaja kukutana na mpira akaja akafunga. Kwa hiyo yote kwa yote sio kwamba tulipotea sana. Simba walikuwa wanacheza, lakini walikuwa wanacheza upande wao. Sisi tulikuwa bado tuna ile mipango yetu ambayo tulikuwa tumeipanga. Kwa hiyo pasi nyingi sana zilikuwa zinacheza kwao, wakija karibu yetu tukiziba wanarudi tena kwao. Na ndio maana walikuwa wanaonekana wanacheza sana. Kwa hiyo sio kwamba tulivurugika sana kipindi cha pili.
Swali lingine.
Mwalimu, tumeshuhudia ukiongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwanzoni kabisa tukaona wachezaji wanapaki basi, wana defense sana kuliko kushambulia.
Tumalize.
Tumeshuhudia hivi katika michezo mingi sana. Ni plani yako ilikuwa vile ama wachezaji tu walikushangaza kucheza kama vile?
Ile sio kupaki basi. Ukiangalia vizuri hata kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza vile kabla hata kufungwa au kabla hata mtu hajafunga tulikuwa tunacheza vile. Na kipindi cha pili tukawa tunacheza vile vile, hatujatoka katika game. Na ndio maana ulivyoona sisi kwa sababu tumeshinda basi mtu anadhani kwamba sisi tulikuwa tunapaki basi. Hapana, ni mfumo ambao tulikuwa tunautumia tangu mwanzo kabla hata goli halijaingia.
Swali la mwisho tumalize. Mwalimu, asante.